Usalama na afya mahali pa kazi, jukumu la OSHA kulinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi eneo la kazi, kusimamia utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahali pa kazi, kuishauri serikali kuhusiana na sera, kanuni na miongozo ya usimamizi wa usalama na afya.
Mahakama ya Tanzania mpaka sasa imeingia katika ujenzi wa majengo ya kisasa mazuri sana, na tumetumia fedha nyingi sana kuyajenga majengo haya, lakini ningependa tushirikiane kuanzia sasa na OSHA ili kusudi majengo haya usalama wake uweze kuthibitika, na baada ya kuthibitika usalama wake, majengo haya jinsi yalivyo yanaweza yakatumika hata zaidi ya karne moja. Lakini tusipojua usalama wake, mifumo yake ya umeme, mifumo ya maji, mifumo ya namna ya uendeshaji wa vifaa vya kielektroniki vilivyowekwa kwenye majengo haya, mifumo ya air conditioning na kadhalika, inaweza ikahatarisha majengo yetu. Kwa hiyo kukaguliwa kwa majengo haya, mimi ningetoa wito kwa viongozi wote, wakuu wa taasisi, wakuu wa mihimili, wasaidiane na washirikiane na OSHA ili kusudi waweze kukagua majengo hayo kupata usalama wa kutosha na yaweze kuendelea kukaguliwa mara kwa mara kusudi yaweze kutimiza lile kusudi lililokusudiwa la kuyajenga.
Napenda niipongeze serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo serikali imeweza kuwekeza katika miundombinu ya mahakama. Kwa kweli ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa kwa sababu mahakama hizi zimejengwa sita, mahakama ambazo zinaitwa ni mahakama za haki jumuishi, na tunatambua kwamba ni fedha nyingi sana zimetumika katika kujenga au kujenga miradi ile. Na pia vile vile nipende kupongeza uongozi wa muhimili wa mahakama kwa kuona thamani ya uwekezaji ule na hivyo kuhakikisha kwamba OSHA wanawashauri vizuri namna gani ambavyo mahakama zile au majengo yale au uwekezaji ule unaweza kuendelea kuwa na thamani ile ile. Lengo la kaguzi za OSHA sio tu kulinda afya na usalama wa mfanyakazi, lakini vile vile ni kulinda uwekezaji ili kupata thamani ya ule uwekezaji, kwa maana ya uwekezaji uwe endelevu na uweze kufikia lile lengo la kufanya kazi kwa tija au kuzalisha kwa tija. Na tunajua kwamba tukizalisha kwa tija maana yake ni kwamba tunakuza pato la taifa.
Sisi wakaguzi wa OSHA leo tulikuwa na jukumu la kufanya ukaguzi katika jengo la Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro, kama ilivyo majukumu yetu ya kila siku kuhakikisha usalama katika maeneo ya kazi. Baada ya kufanya ukaguzi tulikuwa na matokeo ambayo ni chanya, wameyachukulia kwa mtazamo chanya na tunaamini kabisa watakwenda kuyafanyia kazi katika majengo mengine ambayo yanaendelea kujengwa na mengine ambayo yameshajengwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa OSHA tutakuja kuwakagua majengo yote na kuhakikisha usalama wao katika majengo ambayo wanayatumia.
Mafunzo yalikuwa mazuri sana kwa sababu vitu vingi tumejifunza kupitia OSHA, tulikuwa tufahamu. Inawezekana pia kuna wengine walikuwa wafahamu OSHA ni nini. Tumejua OSHA ni nini, ni usalama mahala pa kazi. Tumejifunza jinsi ya kutumia viti, uangalie features zipi kwenye kiti, AC zinavyofanya kazi, zinatoa hewa chafu na kupokea hewa safi. Pia masuala ya umeme, tumejifunza vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo naamini kabisa tunavyoendelea, kwa sababu Mheshimiwa Jaji Mfawidhi amesema kwamba mafunzo yataendelea na ataomba mje tena. Kwa hiyo tunaamini tutajifunza vingi zaidi na zaidi na zaidi.
OSHA, kazi salama, maisha salama.